Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni mchezo wa Young Africans na Al Ahly ambao umetamatika kwenye dimba la International Cairo kule nchini Misri, na Young Africans wakipoteza kwa bao 1-0 kwa mabingwa hao wa bingwa watetezi wa CAF Champions League kwa msimu uliopita. Na huu ni uchambuzi wa George AMBANGILE baada ya mchezo kumalizika, anasema timu mbili ambazo kipindi cha kwanza kila mmoja alikuwa anaona jinsi sahihi ya kupita ni katikati ya uwanja, na wote wawili wakafunga njia za ndani. Al Ahly bila mpira wakiwa 4-4-1, wakati Young Africans bila mpira walikuwa ni 4-1-4-1, wote wakiwa compact sana na kukubali kuacha space pembeni tu. Kipindi hiko hiko cha kwanza Al Ahly upande wao wa mashambulizi wanatumia kushoto kwao Maaloul, El Shahat, wakati Young Africans ilionekana sana upande wa kushoto Pacome na Lomalisa. Lakini kwa nini kipindi cha kwanza njia zao hazikufanikiwa sana? Musonda alikuwa na kazi ya kurudi nyuma dhidi ya Maaloul, mara chache sana alisinzia, lakini mara nyingi alifanikiwa, na ndio maana Al Ahly hawakutengeneza sana nafasi. Young Africans wao licha ya Lomalisa kuwa na space upande wa kushoto, shida walikuwa wanachelewa kushambulia kwa idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo la Al Ahly. Kipindi cha pili Al Ahly ndio walionekana kupata suluhisho zaidi jinsi gani ya kuifunga Young Africans. Rotation ya fullback na winga wao wa pembeni nje ya uwanja kivipi na ilisaidia nini? Pale ambapo Maaloul ali overlap, basi El Shahat anaingia ndani kwenye half space na El Shahat alibaki pembeni, basi Maaloul anafanya runs kwa ndani sawa sawa na upande wa Percy Tau na Tawfik, faida yake inakuwa hivyo. Moja, kwa kupata space katikati ya mstari wa ulinzi wa kiungo wa Young Africa. Mbili, kuharibu muundo wa ulinzi wa Yanga kwenye eneo la pili la ulinzi. Kiungo wa tatu kutengeneza idadi ya wachezaji wengi pembeni ya uwanja, overloads. Nafikiri baada ya goli moja pale mechi ikabadilika ikawa kama mpira wa kikapu, timu zote zikaacha space za kutosha katikati katika mistari yao. Maana yake nani atakuwa mfanisi kutumia hizo space? Noti Djigui Diarra kuna save amefanya zinaonekana nyepesi, lakini positioning yake ni nzuri sana. Abdi Munem ni kitasa ise, nguvu, kasi akiwa na mali mguuni, utulivu wa hali ya juu. Leo unaona kabisa kuna energy fulani ilikosekana kwa Al Ahly kwenye kiungo kwa sababu ya Aliou Dieng kukosekana muhimu. Jamaa yule ni muhimu sana kwenye kikosi chao. Kuna namna Pacome akishaanza kudribble kwa kasi, kukufukuta na kutafuta, ana madhara sana ndani ya timu pinzani ambayo inakuwa ikimkaba. Ile combination ya Maaloul na El Shahat wana hatari sana. Young Africans siku ya leo hawakuwa na cha kupoteza. Mechi ilikuwa dume, mechi wamepoteza kwa bao 1-0, lakini cha kufurahi ni kwamba tayari wameshatinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanarejea kuja kusubiri nini kitakwenda kutokea kwenye draw ambayo itachezeshwa ili kujua wananchi wanaanza na nani kwenye uwanja wa nyumbani, wanakwenda kumaliza na nani kwenye uwanja wa ugenini. Ikumbuke ni mechi mbili pekee unapiga nyumbani na ugenini, unamaliza shughuli kwa timu moja. Young Africans wakishika nafasi ya pili kwenye kundi pointi 8 nyuma ya CR Belouizdad ambao wao wameshindwa kuwashusha wananchi kutokana na magoli ya kufungwa na kufungwa nyumbani na ugenini. Yanga wakiwa nafasi ya pili, tatu CR Belouizdad, kinara Al Ahly. Medeama wakishika nafasi ya mwisho kwenye kundi, wananchi wale tunawakuta robo fainali. Kesho ni Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, mnyama atatoboa ama atashindwa kufuruka?